Is getting access in our life because of our sin.
Shetani anapata mpenyo maishani mwetu kutokana na dhambi.
But it's still Jesus.
Yesu anayo nguvu kufufua vilivyokufa.
He had the power to raise the dead. So anything that devil he put off in you,
Kwa hiyo chochote ambacho shetani alikizima ndani yako, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu kufufua vitu vilivyokufa ndani yako.
through the power of the Holy Ghost to raise up the dead thing in you. There were some people, they were prayer warrior.
Unajua kuna watu walikuwa ni wana maombi kweli kweli, lakini sasa
But now that thing died. They can't pray anymore.
hawawezi kuomba tena, hawawezi kuomba tena.
Can't pray anymore. I mean, devil, he fighted.
Shetani amepambana, ametumia hali mbalimbali, ametumia changamoto, ametumia kupanda na kushuka, na ametumia udhaifu pia kufuta kilichokuwa ndani yako.
He uses circumstance. He used challenge. He used ups and downs. He used weakness to write off what is inside. But I'm here to tell you one thing.
Lakini niko hapa kuambia kitu kimoja,
We have the Holy Ghost, the one who knows to raise up our talent.
tunaye Roho Mtakatifu anayejua kufufua tena vipawa vyetu.